Leo katika Milele Breakfast.
Ndio.
Si tumechukua matatu hapa town.
Ndio.
Hey, sasa tukiwa kwa matatu akaingia mhubiri kabisa, akaingia mhubiri, injili imeshika.
Ndio. Ndio. Okay. Okay.
Alafu si mwinjilisti wa kawaida.
Okay.
Yeye alikuwa na itisa vitabu zingine mbaya mbaya ndani ya Biblia kabisa. Unajua wahubiri wengi wanachezaga tu hapa kwa Luka, Luka, Mathayo, Luka, Mathayo, Luka, Mathayo na John Luke.
Ndio. Na John. Ndio.
Sasa yule alikuwa anapiga Habakkuk, Esther na kupanda eh?
Eh. Ama yeye kwamba inaitwa Ecclesiastes, Mahabakuk, Esther na kupanda.
Hizo Habakkuk huko Kings hizo ndio zake Kings huko.
Ala, hapo kwa Kings hapo.
Unajua hapo ndio sasa unajua huyu ni mhubiri mwenye anajua ni nini anasema.
Eh, amesoma Biblia.
Wacha na wahubiri kila saa.
Ndio. Oh, John.
Oh, John nini nini, oh sijui Luke.
Matthew.
Tupe kitu mzito. Achilia neno kutoka kwa Esther, wewe unasema nini?
Ndio.
Toa kitu kutoka kwa Habakkuk.
Kabisa.
Unajua Judges huko.
Okay. Okay.
Hizo ndio ilikuwa zake.
Wow.
Mwakideu, injili imeshika.
Eh. Mm.
Wachana na yule, unajua huyu mhubiri wa Kibera huyu mwenye anaingiaga na fujo kwa mabasi mpaka watu wanataka washuke.
Ndio.
Alikuwa kwa video fulani ilitrend sana.
Ndio, ndio, ndio.
Yule wa Pamela, unaimbia Yesu Pamela.
Eh, huyo.
Kwani Yesu anataka girlfriend?
Eh, ndio.
Unakuja kuja hapa tinadara Bible.
Eh, ndio.
Unadara Bible, yeye ni demu yako. Hiyo ujinga yako peleka huko kwa ba.
Eh, kweli. Eh, namkumbuka huyo, namkumbuka.
Unakumbuka huyo? Sasa huyu si hivyo. Sasa huyu tukasema wa leo watu wataokoka kwa hii basi.
Eh, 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 kabisa. Ndio.
Sijui mtu wa pikipiki alitoka wapi.
Ndio.
Unajua kila mtu amekaa, yeye ndio amesimama na injili.
Ndio. Ndio.
Sasa unajua amefungua Biblia.
Ndio.
Unajua basi inayumba yumba, lakini ako nayo.
Ndio. Eh,
Wa
ame control. Lazima uwe na balance manake.
amecontrol. Ana balance, anashikilia kiti hivi kidogo kidogo.
Eh, ndio, ndio.
Sijui mtu wa pikipiki alitokea wapi.
Ndio.
Dereva akapiga emergency brake. Trap!
Eh,
Si alikuwa amesimama mbio mpaka mwisho mji.
ndio. Ndio.
Umbwa,
Eh,
umbwa wewe, unataka kuniua, unataka kuniua.
dereva. Anaambia dereva hivyo.
Alitukana ni makini makini. Sasa unajua
Just before uokoke. Eh? Eh?
injili kama sasa imebaki hivi, Elija tuchukue kabisa na farasi ya moto
Eh. Kabisa.
break tu moja ra.
Eh.
Unajua venye
Mhubiri huko.
mbio ra mpaka kaenda akajishika kwa ukuta ya basi taba umbwa.
Eh. Eh, eh. Ah.
Hebu nikuulize Mwakideu,
Ah, wasallan. Eh.
njia rahisi kabisa ya kwenda mbinguni ni gani?
Ndio. Kupitia kwa mwanaye Yesu Kristo.
Mm-mm.
Ndio. Hakuna road map, hakuna map, road map.
Ndio uende mbinguni, nini lazima ifanyike?
Okoka na uishi, si uishi njia zake kulingana na neno lake.
Ukishaokoka,
Okoka kisha uishi kulingana na neno lake Mwenyezi Mungu.
lakini umeokoka, umeishi kwa njia ya jina la Bwana na kila kitu, aje aje aje,
Eh. Basi mbinguni direct. Aje vipi sasa? Ukifa si unakwenda mbinguni?
ukifanya nini?
Siku zako zikifika, zikiisha hapa duniani, ukifa utakwenda mbinguni.
Ukifanya nini? Ehe, baba, hapo tu ndio nilikuwa nataka ku.
Eh, kwa Baba.
Mbona watu wanaogopa kufa kabisa na tayari wameokoka?
Nani amekwambia ameokoka na anaogopa?
Aya, ya, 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 hata usiseme,
Nani amekwambia ameokoka na anaogopa?
hata usijaribu kuongea juu ya kitu kama hiyo, usijaribu, usijaribu.
Huu ni mwili. Acha nikwambie, huu ni mwili na unajua hata Kristo alipokuwa pale na kata roho, yeye mwenyewe alimwambia Mungu, kama inaweza niondolee.
Yeye mwenyewe ni Kristo mwana wa Mungu.
Lakini akajua kutoka hapa baadaye.
Ni mwili, nitakuwa ndio mimi tayari ni mtoto wake.
Kristo anasema nini? Kristo anasema nini pale mwisho?
Lakini kifo chenyewe kilimtia wasiwasi pia yeye.
Ilimtia wasiwasi, lakini akajua lazima akufe ndiye aende.
Ukiwa ndani ya huu mwili lazima. Sasa sio kila mtu anajua.
Wacha nyoka ingie kanisa ndio utajua hakuna mtu anataka kwenda mbinguni.